Ni siku moja imepita toka Rais Dr. John Pombe Magufuli ampe ruhusa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya uhamasishaji ya Taifa Stars Ishinde Paul Makonda kuja Cairo, Misri kwa ajili ya kuisupport na kuipa nguvu Taifa Stars kuelekea mchezo wake wa pili wa kundi C dhidi ya Kenya. Muda mfupi uliopita RC Makonda ametoka kuongea na wachezaji wa Taifa Stars na ameonekana mambo ni shwari kuelekea mchezo huo, lakini pia wameahidi ushindi kutokana na morali kurudisha katika timu pamoja na maneno kadhaa kutokea baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa 2-0 dhidi ya Senegali. Mimi ni Rama Murondo kutoka hapa Cairo katika hoteli ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Sote mlioko hapa jijini Cairo, ambapo nami kwa mara kwanza leo nimekanyaga hapa. Kwa hiyo naishukuru Taifa Stars kwa kunipa sababu na mimi ya kufika nchini Egypt. Nasema hii yote ni mafanikio ya taifa letu. Tumepata fursa wengine kwa mara ya kwanza kuwepo hapa na wengine wamepata fursa kuja mara ya mbili, ya tatu, ya nne. Lakini hii ni mafanikio ya taifa letu kwa kuingia katika mashindano haya. Kwa mimi naendelea kwa niaba ya viongozi wenzangu wa serikali na kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niendelee kuwapongeza sana wachezaji wa timu yetu ya Taifa Stars kwa mafanikio makubwa na kwa heshima kubwa mlioileta ndani ya nchi yetu, nanyi pia kama vijana kuandika historia baada ya miaka 39. Nimepata fursa ya kuongea na wachezaji na naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwalinda na kuwapa afya njema wakiwa kambini, lakini pia kuwapa nguvu na ujasiri wa kuendelea kupambana kwa heshima ya taifa letu, na wakijua wao ni watu wachache kati ya wengi wanaotazamiwa kuandika historia si tu ya kufuzu AFCON bali ya kuendelea kubaki na ikiwezekana kuchukua kombe kama Mungu ikimpendeza. Hakuna askari anayeweza kukata tamaa anapokuwa kwenye mapambano eti kwa kuanguka au kwa kupigwa mmoja wake, bali askari aliyekamilika huchukua silaha na kusonga mbele. Ndivyo ambavyo nimekuta timu hii na ndivyo ambavyo natarajia. Na mimi na wenzangu pamoja na Rais Magufuli hatuko na Taifa Stars tu kwa sababu tunaishabikia eti imeshinda, na wala sisi si mashabiki tu wa kushinda. Tuko na Taifa Stars iwe jua iwe mvua, na ndio maana tumepata fursa ya kuja kuungana nanyi na kuhakikisha kwamba kila hatua mnayoipitia, iwe ni ya furaha tunafurahi wote, iwe ya huzuni tunahuzunika wote, kwa sababu sisi ni Watanzania na nyinyi mmepewa dhamana ya kupeperusha bendera ya taifa letu katika nchi ya Misri. La mwisho ni ndugu zangu wa Kenya, najua wamejiandaa, lakini kwa namna ambavyo nimeona na kwa timu yetu ilivyo na kwa uzoefu na heshima ya taifa letu, wa Kenya kesho lazima wapigwe. Na nawatumia salamu ndugu zangu wa Kenya ya kwamba Tanzania tuko serious. Na najua mnaweza mkafikiri ujirani mwema tutawasaidia. Kipigo alichokipata Waganda nanyi kinastahili mkipate huku huku ugenini, ili tukirudi Afrika Mashariki tuheshimiane. Watanzania, ni wakati wa kuiombea Taifa Stars, ni wakati wa kushikamana. Kama una maneno ya ushauri tupatie kupitia utaratibu wa viongozi wetu, nao watafikisha katika mazingira mazuri. Ningeomba kwenye mitandao yote ya kijamii na vyombo vyote vya habari tuendeleze dua na maombi na kila aina ya sapoti kuhakikisha kwamba ushindi huu tunaupata, na si tu kwa ajili ya kesho, bali hata mechi nyingine inayofuata. Ni matumaini yetu ya kwamba sisi hatutatoka, tutaendelea kuwepo katika mechi zinazofuata. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wachezaji, namshukuru sana kocha na timu nzima ya ufundi na Watanzania wote wanaoishi Cairo. Nichukue fursa hii kuwaomba ya kwamba mechi yetu ya kesho tukajae kwenye uwanja. Na hata hapa mimi natoka napita kwenye vyuo vikuu kwenda kuhakikisha kwamba Watanzania walioko kwenye vyuo vya hapa jijini Cairo wanashiriki kamilifu katika mechi ya kesho. Hamasa tutakayoifanya hii tunaomba ifanyike pia na Tanzania na katika mikoa mingine.
Na kwa wale ndugu zangu mtakaokuwa mmekaa kwenye kumbi mbalimbali kuangalia mpira, msibaki tu kuangalia mpira, fanyeni na maombi ya kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi. Tukisema maombi, watu wengi wanafikiri ni maombi ya namna gani? Maombi yale ambayo naamini Mungu anasikia. Sasa hapo siwezi kufafanua kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kuomba. Lakini nawashukuru sana na nawapongeza sana. Nafikiri kwa machache hayo nimejieleza vya kutosha kwa sababu mengi tumeongea. Lakini niwahakikishie tu Watanzania timu iko vizuri, kocha yuko vizuri na hakuna sababu ya kuwa na hofu. Heshima iliyopo ni kubwa na maneno yote tunayoyasema basi ni maneno ya kuumba ushindi na wala si vinginevyo. Viongozi wetu walioko hapa wa TFF na viongozi wetu waliobaki Tanzania, wote sisi ni kitu kimoja. Na imani pia hata wale walioongea kwa uchungu, nia yao ilikuwa ni kutaka ushindi. Sasa sote tuungane tupate ushindi, na huo ni ushindi wa Watanzania, sio ushindi wa mtu mmoja au watu wawili au kikundi cha watu fulani. Jamani, mimi nimemaliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wote ambao umeambatana nao kuja Egypt kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania, karibuni sana. Tunawashukuru kwa maneno na nasaha nzuri ambazo mmetupa, lakini pia tunashukuru kwa ujumbe wa Mheshimiwa Rais, maneno mazuri ambayo ameyazungumza. Nafikiri kuna baadhi ya watu wameyaona, hata wachezaji huku pia ni in a positive way, pamoja na matokeo ambayo tumeyapata. Kwa hiyo siku zote tunaamini kwamba tuko naye pamoja, tunamshukuru sana kwa kutuunga mkono, na sisi kama wachezaji nafikiri tupo huku tunajiandaa vizuri, japo matokeo ya mechi ya kwanza yakuwa mazuri, lakini hayajatukatisha tamaa, ukitegemea kwamba tumesikia na tumeona Mheshimiwa Rais akiendelea kutuunga mkono, japo kuna baadhi ya maneno ambayo yalitokea kuwa mazuri na yalikuwa kukatisha tamaa kwa wachezaji, lakini siku zote sisi tunaamini kwamba hakuna kufeli na tunaendelea vizuri na maandalizi kwa ajili ya michezo ambayo imebakia, tuweze kujitahidi tuweze kushinda. Asante sana.